Kwa majina naitwa Kilie Gudi, ni mwandaaji wa Meru Forest Trail Run and Adventure Race kutoka Quality Sports Promoters. Mashindano ya kesho, sisi kama waandaaji tunasema tumejiandaa vizuri sana. Kuna mashindano ya enduro, kuna mashindano ya kukimbia na kuna mashindano ya kuendesha baiskeli. Mpaka sasa hivi 100% tumeshafanya maandalizi ya kutosha. Tunachowaahidi watu waliojiandikisha kwa ajili ya kushiriki mashindano haya, hakika watafurahia haya mashindano, washindi watapata zawadi, na pia mbali na zawadi watapata kutalii katika msitu wa Meru ambao una maporomoko ambayo ni makubwa na mazuri katika Tanzania hii. Kikubwa ninachowaambia, mashindano haya ni mbio za nyika ambazo zimechanganyika na utalii ambao watu wanakimbia au kuendesha baiskeli ama pikipiki ndani ya msitu. Wakati wa kufanya mbio hizi, mtu ana fursa ya kuona uoto wa asili, maporomoko ya maji, ndege wazuri, matunda ya kila aina na mandhari ambayo iko tofauti na kukimbia barabarani. Kwa hiyo tunawashauri wanaposikia Meru Forest Adventure Race wajiandikishe kwa wingi ili waje wakimbie pamoja na kutalii. Msimu wa kwanza ulikuwa mzuri sana, lakini msimu huu wa pili tunasema ni msimu ambao ni babu kubwa bata juu bata. Msimu wa tatu tuna imani nchi nyingi sana zitashiriki. Kwa hiyo kikubwa tunachowaahidi wa Tanzania, nchi za jirani, kwamba mashindano haya hayataisha leo, kwa sababu tulianza na msimu wa kwanza kwa mafanikio makubwa sana. Msimu wa pili tunauona sasa hivi ni mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo msimu wa tatu utaendelea, na hii ndio itakuwepo siku zote kwa ajili ya kutangaza utalii wa msitu wa Meru. Kuhusiana na usalama, kwenye suala la usalama tuna maaskari ambao watasimamia usalama, kuna kampuni za utalii ziko vizuri na tayari wamesharekodi msitu, hakuna tatizo lolote na alama zimewekwa na watu watafurahia kwa kweli. Tuna huduma ya kwanza, kwa hiyo tuna uhakika watakuwa wanatembea na bodaboda. Ambulance itakapoishia itasimama, lakini watoa huduma wetu wote watakuwa wanapita kwa pikipiki sehemu ambazo zinaweza kufikika. Pia watoa huduma za afya ni wakimbiaji, na katika kila kituo cha matunda na maji kutakuwa kuna huduma ya kwanza. Kwa hiyo tunawaahidi kuwa wasiogope, lakini wanapokuwa wanakimbia kule kwenye msitu wajue kwamba wanakimbia kwa ajili ya utalii, wasiache kuangalia mandhari nzuri, maporomoko ya maji na vingine ambavyo vinavutia.